Alafu sisi kama sisi tunasema kwamba sasa hivi hapa taifa hakuna kutuzuia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwamba atufanyie wepesi game ijayo tupate pointi 3, mambo mengine yafate. Sina kingine ndugu mwandishi.
Pointi tatu tu muhimu.
Hatujakuona muda mrefu uwanjani hapa.
Ni kweli mimi hata kama hujaniona lakini nafsi yangu ipo hapa uwanjani. Kwa hiyo ninachozungumza mimi nilikuwa na matatizo ya kifamili, mambo mengine huwezi kuongea kwenye media kama hivi, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ndugu mwandishi kunifuatilia vizuri na kweli hujaniona, lakini leo umeniona na kila kitu kimeenda sawa, na hata kama hujaniona mimi, si Simba tuna kauli moja, Simba nguvu moja.
Simba ni moja.
Yaani Simba hatujawahi kufeli na hatuwezi kufeli.
Simba nguvu moja.
Kwa sababu nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wangu wapo, mambo mengine watamaliza viongozi wangu.
Ndio mna amani.
Tunasema hivi, iache inyeshe tuone panapovuja.
Tuone na panapovuja.
Tunasema hivi, iache inyeshe tuone panapovuja.
Tuone panapovuja.
Iache inyeshe tuone panapovuja.
Tuone panapovuja.
Tumemaliza.
Kwisha.
Justin, mbele mmecheza bila mashabiki mara ya kwanza kabisa.
Na
Kwanza mpira umeona vipi na hii hali kwenu imewajenga vipi kisaikolojia?
Ya, mimi naitwa Justin Joel Mwakitalima toka Tawi Bora, wekundu wa Temino mwanzo mwisho. Wekundu wa Temino mwanzo mwisho. Nadhani sisi kucheza bila mashabiki tena, washukuru Mungu tumecheza bila mashabiki. Tungecheza na mashabiki leo walikuwa wanakula kifurushi cha kutosha. Tulikuwa tunapiga 7. Tungewapiga 7. Ila tumewaonea huruma. Hii ndio Simba. Nasikia huko kuna mtu naye kapasuka. Sasa tutakutana mbele huko. Hii ndio Simba. Mimi nasemaje? Wameliona leo pila la taratibu. Tulikuwa hatuna pressure, tunajua. Tumecheza bila mashabiki, lakini tulioingia uwanjani tumefanya vibe kama lote, kama tumejaza uwanja. Sisi tumewawakilisha Watanzania. Kwa niaba ya mashabiki wa Tanzania, mtu katoboka. Tunarudia tena kauli yetu, wacha inyeshe tuone panapovuja. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Imeishia hapo hapo.
Habari ndio hiyo. Hata ukioga mjini hauendi. Msimu wa njaa muogo chakula. Sisi ndio Simba Sports Club. Hatubahatishi. Hata ukioga mjini hauendi. Habari ndio hiyo. Mungoje tu tukutieni, yani kama kawaida yetu. Habari ndio hiyo. Hatutumii ndumba wala nyau wala paka. Sisi tunapiga mpira biliani, mpira chips yai. Sisi hao Simba Sports Club. Hata ukichukia si ndo wale. Tunapanda ndege mpaka kunuka.
Kwani kuna maneno? Biashara ishaisha. Kila anayekuja, hata huyo vita anayekuja lazima ajikunyate. Tatu tu zinawahusu. Nimemaliza.
Haba kila neti ya mguu kwa Simba hii hatoki. Shughuli hapa ni robo finali tu, haina ubishi hiyo. Yaani watake wasitake, shughuli imemaliza. Wamesema mashabiki tusiingie, tumeingia, lakini mtu kana goli nyingi na bado tutaendelea kuchinja tu. Robo finali lazima.
Naitwa Aisha Kichuya, natokea Wekundu wa Terminal. Nasema hivi, ushindi wa leo umenifurahisha sana, japo hatuna mashabiki wengi, lakini tumefurahi sana kwa ushindi huu tulioupata. Tunafurahi sana kupata ushindi huu, ingawa hatuna mashabiki wengi, lakini tunashukuru tumepata ushindi. Angalau wangekuwepo mashabiki zaidi ya hawa, nadhani hawa leo ingekuwepo 5-0. Lakini tunashukuru Mungu, tunamkaribisha Isi Vita tena kufa kama hivi alivyokufa mwenzie, na yeye anakufa na tena. Asante.
Kwa jina naitwa Kisukari. Kwanza niwapongeze Simba kwa hatua waliofikia na niwapongeze wanachama, wapenzi na mashabiki walioenda kuangalia kwenye mabanda, manake ni moja ya kuisupport Simba yetu, na sisi tunashukuru kwamba pointi 3 tumechukua, goli 3 pointi 3, na bado tunaliendelea gurudumu la kuchukua pointi kama kawaida yetu. Simba ni baba lao. Kwa hiyo sisi kama Simba, ukweli ni kwamba hawatuwezi. Huo ndio ujumbe wa leo. Wajipange siku nyingine.
Bwana, pira biriani. Sawa. Nimefurahi kwa mpira wa leo, mpira mzuri umefurahisha. Mwenyezi Mungu atatusaidia. Game is over.
Simba haiwezi ikacheza bila mashabiki ikapata Ushindi wengine wa upande wa pili, lakini sisi tumewaambia kwamba Simba bila mashabiki inacheza na ushindi tunapata, na kama leo ulivyoona tena, sio ushindi wa goli moja au goli mbili, tumepata ushindi mnono wa goli 3. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu. Tumekaa pale juu, tuna pointi zetu 10 na nasikia Ali kashinda, kwa hiyo na yeye ana pointi zake 7. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kweli tuko vizuri.
Labda mnajisikiaje sasa kukaa juu ya timu bora kama Vita, Al Ahly, nyinyi mkiwa mnaongoza 10 lakini mkiwa mmeruhusu goli moja?
Na kama unavyojua kama tumekaa juu manake na sisi pia ni bora. Na sisi ni bora zaidi yao kwa sababu Ahly alikuja hapa tukamfunga. Kwa kweli tunashukuru Mungu, na kama unajua sisi ni unbeaten, hatujafungwa, unbeaten. Kwa hiyo tuko pale juu, tuko vizuri na kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio, kiujumla sasa una nini cha kuambia wana Simba wenzako ambao hawajahudhuria katika uwanja huu?
Wajue kwamba waliokuwepo wachache ambao wameweza kuhudhuria wamewapa support, wametoa support kwa wachezaji, wametoa support, tumefanya vizuri, tumepata ushindi. Waendelee kutoa support huko nje kwa timu yao, timu yao iko vizuri na tutapata hiyo pointi moja. Kwa sasa hivi tunatafuta pointi moja tu, tukipata hiyo pointi moja tayari tumevuka. Kwa hiyo tunatafuta pointi moja na imani kwamba tutakuwa juu na tutaenda robo finali.
Ndio tunaweza kusema safari ya nusu finali.
Yeah, robo finali mpaka nusu finali. Yeah, asante.
Sawa, shukrani sana.
Mtazamaji wa Shutikali TV, gari hili Costa ambalo naliona hapa ndo ambalo limechukua mashabiki special wa Simba ambao walikuja kwa ajili ya kuisupport timu yao ya Simba ikicheza dhidi ya Al-Merrikh ya kule Sudani, na kama unavyojua matokeo ni mabao 3-0, Simba akiwa bado yupo kileleni. Kama unavyoona hao mashabiki.